Zaidi ya vijana 700 gatuzi la Isiolo kunufaika na mpango wa kazi mtaani. Zaidi ya vijana 700 katika kaunti ya Isiolo wanatarajiwa kunufaika na mpango wa serikali ya kuwapa ajira almaarufu Climate Works baada ya kufanikiwa kuchaguliwa kutoka kwa idadi ya jumla ya vijana 11,794. Akizungumza na meza ya runinga ya Waso afisini mwake, naibu kamishna Christopher Siele amesema idadi ya vijana ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi hiyo ni 748 kaunti nzima.
Hapa ni Isiolo County, Isiolo Sub County. Kulingana na Climate Works ambaye ni CRSP, vijana wetu wali apply 11,794 applications wale wali apply online katika hii Isiolo County, lakini wale ambao mgao ile tumepewa ni inafika 748, ambao sasa sisi kama Isiolo County ni vijana 748 tutaweza ku engage kwa Climate Works program. Na kutokana na hiyo idadi vile tuko na sub counties nne, tuko na Isiolo, tuko na Garbatula, tuko na Merti na tuko na Cherab. Tukagawa hapa Isiolo tukakuwa na 418, wale wengine wakagawa the remaining, na tunaendelea leo tutakamilisha, tunatarajia kukamilisha kuchukua wale ambao wamefanikiwa out of the online applications ambaye ilikuwa ni 11,794.
Ameongeza kusema kwamba vijana hao watahusishwa kwenye mpango kwa ushirikiano na mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini KenHa, mamlaka ya kitaifa ya ujenzi wa barabara za mijini KURA na mamlaka ya ujenzi wa barabara za mashinani KERRA, pamoja na manispaa ya Isiolo kutekeleza kazi za kusafisha mabomba ya kupitisha maji taka na upanzi wa miti kando kando mwa barabara kuu hapa Isiolo.
Leo tuta submit list kwa zile agencies kwa sababu tutafanya na mashirika za serikali za barabara ambao watakuwa wanaongoza kwa kuwapatia kazi. Tuko na Kenya Rural Roads Authority, tuko na Kenya National Highways Authority na tuko na Kenya Urban Roads Authority. Hawa ndio tunashirikiana tukiwa na Housing Department pia ambao tunafanya kazi pamoja ndio tuweze kuwapatia kazi hawa vijana kazi ya kufanya.
Bwana Siele amewahimiza vijana kutumia vyema fursa iliyopo kwa kufanya kazi kwa bidii na kuwataka wasizembee kazini.
So za vijana wakipata kazi waweze kuchangamkia hiyo kazi, wasiwe wanazembea katika kazi, sababu hii ni katika ile harakati ama kuhakikisha kwamba wanapata kazi ya kufanya na wapate riziki. Kwa vile vijana wengi wameathirika, wako na upungufu wa kazi, hakuna mapato, so wakipata kazi waweze kujumuika ili waweze kupata at least pesa kidogo ya kujisaidia.
Vijana hao watakuwa wakifanya kazi hizo kwa zamu itakayojumuisha makundi 15 ya vijana kwa wiki mbili na kisha kupumzika ili kuwapa nafasi kundi jingine la vijana 15 kuendelea na kazi hizo.
So hawa vijana watakuwa na kazi, fanya kazi wiki mbili na baadaye wapumzike na another cohort ama group ingine ya vijana 15 wafanye kazi katika kila eneo. Pia tutakuwa na supervisors wale ambao tunapata ambao watakuwa wanasimamia vijana ni 25, na tumeweza pia kugawa 16 watakuwa hapa Isiolo North na ile sub county zingine za Garbatulla, Merti na Cherab watagawana wale wengine.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo. Runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.